Msanii wa muziki wa Bongo Flava Marioo ameweka wazi msimamo wake juu ya mjadala ambao unaendelea juu ya mtayarishaji wa muziki S2kizzy kuwa mtayarishaji bora kwa sasa nchini. Kupitia Insta story, Marioo alimpongeza S2kizzy Zombie akieleza kuwa kwa sasa hakuna producer anayeweza kufikia kiwango cha mafanikio alichokifikia S2kizzy nchini na kimataifa pia. Marioo alisema ingawa kuna maproducer wengi wenye uwezo mkubwa, jitihada na kujituma kwa S2kizzy zimefanya wasanii wengi kuvunja rekodi na kufanya nyimbo zao kupenya ndani na nje ya Tanzania. Aidha, Marioo aliongeza kuwa binafsi hupata msukumo na inspiration kubwa kutoka kwa mtayarishaji huyo Zombie ambaye amefanya ngoma nyingi kubwa ambazo zimeenda duniani. Ngoma kama Komasava ambayo ni moja ya ngoma ambayo ilienda sana ndani ya bara la Afrika, lakini hata kwenye mipaka ya bara la Afrika ambapo tulimuona Diamond anamshirikisha remix mtu mzima Jason Derulo. Lakini ngoma nyingine ni Shoe ya Diamond pia ambayo na yenyewe ilienda vibaya mno, lakini ngoma ya Tetema ya mtu mzima Vanny Boy ambayo na yenyewe ilikuja kufanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi. Lakini S2kizzy pia ameshiriki kwenye EP ya mtu mzima Mbosso ya Room Number 3 ambayo imekuja kuvunja rekodi mbalimbali ndani ya Tanzania lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa S2kizzy tunaweza tukasema ndiye mwandaaji bora kutokana na kile ambacho Marioo amekisema na namna ambavyo S2kizzy anafanya kazi zake ambazo zinaenda nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Hata hivyo, Marioo anaamini kuwa S2kizzy ndiye producer namba 1 nchini, akimtaja kama GOAT kutokana na kiwango chake cha ukubwa na mafanikio makubwa ndani ya mziki wa Bongo Flava. Hii ni VOT, jina langu ni Beckham Locos. Usisahau kushare, kusubscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.